Maisha bora inaendana sambamba na afya bora. Afya bora inahusiana na ustawi wa akili. Hujambo na karibu kwenye Mwanga Mashinani. Jina langu ni Don Bosco Kemata. Tukianza na habari za maendeleo kwa jamii, shirika la Shofco likishirikiana na Mapenzi Charity Network wamezindua miradi mbalimbali ambayo inalenga kumuoni mtoto wa kike katika jamii. Omari Matano na habari zaidi.
Calvin Mae, balozi wa afya ya akili, shirika la Shofco, ametembelea shule ya wasichana ya Moi Kadzonzo kuzungumza mambo wanayopitia wanafunzi haswa watoto wa kike. Pia ameongeza kuwa wao kama shirika wanathamini mtoto wa kike, wakiamini wao ni viongozi wa kesho na pia nguzo muhimu kwa familia. Ndiposa wanahakikisha wanaelimisha kuhusu afya ya akili kuwa wasichana ili wawe salama.
Leo nimekuja hapa shule ya Kadzonzo na mimi ni mental health ambassador, na tumeongelea sana vitu ambavyo vinatatiza wanafunzi ama mtoto wa kike hasa, ambao sisi kama shirika ama kwa shirika yetu tuna thamani kubwa sana kwa mtoto wa kike, kwa sababu tunajua mtoto wa kike ndio mwenye kujenga familia, ndio kiongozi wa familia. So mtoto wa kike anapofail huwa community nzima imefail. So tunaamini mtoto wa kike akiwa vizuri, haki zake zikilindwa, tunaamini the leadership ama familia zenye ziko pale mbele zinakuwa katika hali salama.
Mkufunzi wa elimu na fikra Bariam Menza amesema kwamba mafunzo kutoka shirika hilo husaidia wanafunzi kwa upande wa matokeo wanapofanya mitihani, kwa sababu inaleta ukaribu baina ya walimu na wanafunzi, hivyo mafunzo hayo kumbadilisha yeye mwenyewe na hata kwa jumla.
Mindset integration inasaidia sana wanafunzi hususan upande wa performance, manake inawafanya wafunguke na wafungue akili zao kwa upana, na pia inaleta bond between the teachers and the students, of which inaweza fanya mwanafunzi aka upgrade katika masomo yake. So katika academic performance huwa ni nzuri sana, na pia inaleta muungano mzuri na inafanya kuna kuwa na peace katika shule, na hizi mambo na kuchoma mashule na nini huwa zinaisha, kwa sababu once mtoto ame change her mindset ama his mindset, then inakuwa rahisi sana yeye kujua focus yake ni gani na kujua anataka nini katika maisha. So mwisho wa siku yeye kitu cha kwanza itamchange yeye mwenyewe, ikishamaliza kumchange mwenyewe, yeye mwenyewe atatumia kuchange the community, then the community at large itachange the world. So kila mtu akiwa ana think positively, then hakuna kitu anything negative ambayo itakuja, ni rahisi kuwa overcome. So kwa mwanafunzi huwa inamsaidia sana katika masomo yake, kuishi vizuri na wenzake, na pia kushikana vizuri na walimu, na inamboost performance zake katika masomo.
Aidha, shirika la Mapenzi Charity likiongozwa na Mapenzi Kaingu wametoa programu ya ushauri ili waweze kuwasaidia wanafunzi. Vile vile wameongeza mradi ambao huangazia sodo za wasichana ili kubadilisha maisha ya wasichana shuleni. Hivyo ameomba mashirika mengine waungane kuwasaidia wasichana.
Leo nina furaha kwa sababu tumeweza kutembelea Moi Kadzonzo ambapo tulikuwa tumekuja kufanya mentorship program na pia kufungua club. Ni club ambayo itasaidia wanafunzi kwa mambo mengi in terms of personal effects, in terms of mental health, in terms yani mambo mengi. So tuna furaha kwa sababu tumeweza kumanage. Pia tunashukuru shule kwa sababu imeturuhusu kuja kufanya event na kila mtu ambaye amehusika, kina Shofco na wale wengine tunasema asante.
Wanafunzi wa Moi Kadzonzo wameonyesha furaha yao kutokana na mashirika kujitokeza kuwasaidia, haswa shirika la Mapenzi Charity kwa kuwaletea vitu vya wasichana, hivyo kuboresha masomo yao. Magi Kanze Jonathan ni mwanafunzi wa Moi Kadzonzo, ameshukuru mashirika hayo kwa kujitokeza kwenye shule yao. Bila kusahau mwalimu naye pia ametoa shukrani zake za dhati kwa mashirika hayo.
Nimefurahi sana siku ya leo kwa Mapenzi Charity kuja hapa shule. Wametusaidia juu kuna wasichana wengine wenye wako na negative attitude towards subject ambayo pia inawafanya wanafeli katika masomo yao, na pia wengine wako na shida za kimaisha ndio maana wanafeli. Kwangu mimi nasema ni baraka kwetu Moi Kadzonzo Girls kwa Mapenzi Charity kuja kutusaidia kutuletea vitu vya wasichana. Itatusaidia sana na tumaini kuwa wasichana wetu watasaidika na hata masomo yao yataongezeka na Na watazidi kutulia darasani.
Today we had a grateful engagement with the Shofco and Charity Mapenzi organizations, and we have really enjoyed the moment because the learners have been trained on how to handle issues like mental health, meditating has been discussed, issues to do with the performance and discipline, and mostly we have also had an engagement with the learners whereby we have started a club which has been branded name Calmness or Tranquility. I wish this club will be very beneficial for the girl child and the entire generation, all society will benefit also, whereby we reach generation which is positively minded on the issues affecting the society and self-expression.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Omar Matano.
Ripoti ya Omari Matano yatufikishia tamati habari zetu kwa sasa. Kwa habari zaidi waweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii: Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV na YouTube @fix_TV. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Don Bosco Kimata.
FIX TV, we can fix it.